Katika mkoa na wilaya, wote kwa pamoja wamenipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu nikiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Simon Nyakoro Sirro, ninaomba sana upokee taarifa hii ya makabidhiano ambayo inaelezea maendeleo ya mkoa wa Kigoma hususan katika sekta za afya, elimu, maji, kilimo, ushirika, mifugo, uvuvi, maliasili na mazingira, viwanda, uwekezaji, biashara, ardhi, madini, sekta ya barabara, nishati ya umeme, usafiri wa majini unaohusu bandari, lakini pia huduma za meli na usafiri wa anga. Vile vile taarifa utakayopokea leo inahusu pia mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi mkoani Kigoma, lakini pia kuna orodha ya mali, vifaa vya ofisi, mitambo, nyumba za viongozi pamoja na hali ya usalama wa mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu una wilaya 6 na halmashauri 8. Tunazo tarafa 21, kata 139, vijiji 306, mitaa 176 na vitongoji 1859. Na kwa mujibu wa taarifa ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Kigoma ina wakazi 2,470,967, na katika hao 1,284,134 ni wanawake na wanaume ni 1,186,833. Kwa hiyo tuko pungufu kidogo kwa kina mama sisi wanaume. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya ulinzi mkoa wa Kigoma ni tulivu. Kuna matukio machache, lakini hayo yanaendelea kushughulikiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wananchi wetu wameendelea kushiriki kutoa taarifa kuhusu matukio yanayoashiria uvunjifu wa amani na vyombo vyetu vimeendelea kuchukua hatua. Katika kuimarisha uchumi wa mkoa wetu kwa kuanzia mwezi Julai 2024 hadi Mei 2025 ulikusanya jumla ya shilingi bilioni 22.9. Lengo ilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 20.5. Kwa hiyo tulivuka lengo na kufikia asilimia 112. Nihitimishe kwa kusema, naomba kurudia kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, hususan kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini mimi na timu yangu kusimamia shughuli za maendeleo katika mkoa wa Kigoma. Ninamshukuru Rais kwa sababu mimi ni shuhuda wa maendeleo mengi yaliyotokea hapa kwa kipindi cha miaka 5 niliyokaa. Mimi ni shuhuda wa utekelezaji wa ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizisema alipokuja hapa Kigoma mwaka 2022. Mheshimiwa Rais aliwapa wana Kigoma ahadi ya kufungua mkoa huu ili ugeuke kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Jambo hili lilihitaji commitment ya serikali ya fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake alikomiti fedha za Kitanzania shilingi trilioni 11 na bilioni 430 plus ili kutekeleza ahadi yake ya kufungua mkoa wetu. Hizi hela ndizo ambazo zimejenga hizo barabara, zitajenga meli mbili mpya katika ziwa Tanganyika, zitajenga kiwanda cha kutengenezea meli ambacho hakipo popote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, zitajenga SGR kutuunganisha na Tabora mpaka hapa Kigoma, zitajenga SGR kutoka Uvinza kwenda Msongati nchini Burundi, zitajenga chuo kikuu cha Muhimbili kampasi ya hapa Kigoma, kitajenga hospitali ya rufaa ya kanda ya magharibi hapa Kigoma, inaendelea kujenga chuo cha uhasibu kwa maana ya taasisi ya uhasibu, tayari bilioni 11 zilikwisha kutolewa na chuo kinaendelea vizuri, na majengo mengine mengi na huduma mbalimbali zikiwemo nyumba za viongozi na kadhalika. Kwa kweli ni hela nyingi. Ni mkoa ambao ukiangalia mikoa mingine yote, hata Dar es Salaam tunasema pengine napokea pesa nyingi, Sisi tumepokea pesa nyingi kuliko mkoa mwingine wowote, kwa maana ya commitment ya serikali ili kutuondolea adha, lakini pia kuonyesha uungwana wa Mheshimiwa Rais wa kutimiza ahadi zake kwa vitendo. Tumeambiwa tutasema baadaye, lakini nyie si mnafahamu kwamba nimechukua fomu na kurudisha. Msiponitoa hapa tutaongea mpaka kesho. Naomba nitumie nafasi hii sasa kwa heshima kubwa niwasilishe kwako taarifa hii na kukabidhi mkoa. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Bila kumtoa hapa hatomaliza. Sasa anapokea taarifa sasa Balozi Simon M. Sirro, mkuu wa mkoa wa Kigoma. Jamani, shangilieni na makofi na vigelegele. Safi kabisa.
Nimwombe sana mke wangu mpenzi aje hapa hata wapungie mkono, hapendi kusema. Mama njoo. Si mnajua nguvu ya mamba iko kwenye maji. Ngoja nionyeshe maji yenyewe sasa. Mke wangu nakushukuru sana. Asante sana kwa kunitunza kwa muda wote wa miaka 5 nilipokuwa hapa. Umenishauri bila hofu. Wewe ndiye uliyeniambia punguza hiki, ongeza kile. Alafu nilikuwa sibishi. Huku kwingine nilikuwa na